Nahmaduka rabbi kama amarana an nahmaduk wa nusalli wa nusallimu ala khairi khalqika Muhammadu nabiyuk wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwa umoja wenu, ndugu viongozi wa taasisi mbalimbali za kidini na vyama vya siasa, awali ya yote maamkizi mema ni maamkizi aliyotufundisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qad dhukira fil akhbari anna sayyidina Daud qala li rabbi, imezungumzwa katika habari iliyopokelewa katika kitabu cha al-Imamu al-Ghazali, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwamba siku moja Sayyidina Daud alisema kumwambia Mola wake, kaifa ashkuraka ya Rabbi bi ni'mati allati tastahiqu laka shukru, nikushukuru vipi ewe Mola wangu kwa neema ambazo zinastahiki wewe kushukuriwa. Bi'tibari ala anna kulla ni'matin tastahiqu laka shukru, kwa mazingatio kwamba kila neema ulionineemesha basi inastahiki wewe kushukuriwa. Haashkuraka zai ya Rabbi, nikushukuru vipi ewe Mola wangu? Faqala Allahu subhanahu wa ta'ala li sayyidina Daud, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamwambia Sayyidina Daud, idha dhakarta ni'mati faqad shakartani, utakapokaa na kuzikutaja neema zangu na kuzikumbuka neema zangu, basi yatosha kuwa umenishukuru. Na haya ndiyo mafundisho anatufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, kwamba asiyeweza kuwashukuru watu kutokana na msaada waliompa kwenda kufanikisha jambo lake, basi mtu wa namna hii hatoweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia haya maisha yetu kuwa ni maisha ya watu wenye kutegemeana. Ndiyo maana tukatofautiana hali zetu katika ulimwengu huu. Wako madhaifu na wako wenye nguvu, lakini pia wako matajiri na wako maskini. Lakini kuna wale ambao wanaohitaji haja zao na matatizo yao yatatuliwa kupitia waja wengine wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usipomshukuru binadamu mwenzako kwa kujitoa kwake na kuthamini jambo lako wakati ukiwa katika hali ya machungu na majonzi, basi hautoweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman la yashkuru alqalil la yashkuru kathir, na asiyeshukuru uchache wa neema ndogo aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hata apewe kingi hatoweza kushukuru. Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu anasemaje?
Kwa wale watu wenye kumshukuru. Nini alichowaahidi? Anasema la in shakartum la azidannakum, lau mtamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi na yeye atakuzidishieni. Si ndio Qur'an inavyosema? Sasa kwa munasaba wa mafundisho haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na munasaba wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatuweka katika maneno pia ya Mwenyezi Mungu, anasema fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Basi neema za Mola wako zizungumze, zizungumze. Kwa sababu gani? Kuzungumza na kuzitaja neema za Mola wako ni sehemu pia itakayomfanya Mwenyezi Mungu akuzidishie pale palipopungua. Sasa kwa munasaba wa maneno haya, napenda kutumia fursa hii kama mudirul Mahad Al-Mu'min, lakini kwa niaba ya rais wa taasisi ya Mu'min, shekhe wetu wa mkoa Shekhe Hassan Idi Hassan Kibura, kutoa shukurani za dhati kutoka katika vungu za nyoyo zetu kutokana na ninyi kuacha mambo yenu na shughuli zenu mkakubali kuja kushiriki nasi tangu siku ya kwanza mliopata taarifa mpaka hii leo tunakuja kumalizia. Nia na shabaha ni kwa ajili ya kumtakia tarhuma mama yetu aliyetutangulia, lakini hamkuwa na nadharia wala matarajio ya malipo kutoka kwetu, bali matarajio yenu makubwa ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo niseme wazi kwamba Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Ndugu zangu Waislamu, inna likulli mujtama laha thalatha marahil, kila jamii ina nyakati kuu tatu.